Nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumai ya kwamba u mzima na ya kwamba Yesu amekulinda na kukuhifadhi. Jina langu ni Mchungaji Sami Njau na hudumu na kanisa la Worldwide Gospel Church Shiloh Worship Center, na nakukaribisha sana katika kipindi chetu cha The Voice of Hope, mahali ambapo tunazungumza, wakati huu tunazungumza kuhusu Krismasi, na nataka kuleta sehemu ya tatu ya The Lord of Christmas. Tunazungumza kuhusu huyu Bwana wa siku hii ya Krismasi ama ya msimu huu wa Krismasi. Tunajua kwamba Krismasi inapofika inasherehekewa na watu katika njia mbalimbali, na wakati mwingine Yesu akitazama akiwa juu mbinguni, maana hii ni kama birthday yake. Ni kama jinsi ambavyo watu wanasherehekea birthday ya watoto ama mtu anasherehekea birthday yake. Naamini ya kwamba Yesu akiwa juu mbinguni anapotazama jinsi ambavyo watu wanavyosherehekea Krismasi, wakati mwingine anaweza kushangaa na kuuliza, je, hawa watu kwa sababu wana sherehe ya birthday, je, hii ni birthday yangu wanasherehekea? Na siku ya leo nataka kuweza kuendelea na mahali ambapo tuliachia kuhusu huyu Bwana wa Krismasi. Na ningetaka nianze kwa kusema hivi, tunapozungumza kuhusu huyu Bwana wa Krismasi ambaye ndiye Yesu Kristo, sizungumzi kuhusu siku, maana tukiingia katika mambo ya siku kuna mahali ambapo tunaweza kukuta tunajichanganya. Lakini kile ambacho ningetaka niseme siku ya leo ni ya kwamba tunapozungumza kuhusu huyu Bwana wa Krismasi ni kwamba kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza tukayaangalia, na mambo hayo tunapoyaangalia tutaweza kujifundisha nayo. Jambo la kwanza, tunapomwangalia huyu Kristo, tunaangalia mambo ambayo aliyaleta katika maisha yetu sisi wenyewe. Na jambo la kwanza, tunaangalia huyu Yesu Kristo, tunaangalia jinsi alivyozaliwa, na kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kawaida. Kwa hivyo kuna mambo kama matano ambayo yanalingana ama mambo ambayo yanatufanya tusherehekee kuzaliwa kwa Yesu ama tumsherehekee huyu Yesu mwenyewe. Jambo la kwanza ni his supernatural birth. Kuzaliwa kwake hakukuwa hali ya kawaida, maana tunaelewa ya kwamba Bikira Mariamu ndiye aliweza kumzaa Yesu na hakuwa ameonana na mwanamume. Jambo la pili ni that Jesus lived supernatural life. Maisha ambayo Yesu aliyaishi, yeye aliishi katika ulimwengu ambao uko na dhambi, lakini yeye hakutenda dhambi. Kwa hivyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunasherehekea jinsi ambavyo alivyozaliwa na hali isiyo ya kawaida. Alizaliwa na Bikira Mariamu, na tena alipoanza kuishi maisha, aliishi katika dunia ambayo imejawa na dhambi, lakini yeye hakutenda dhambi. Na jambo la tatu ambalo tunapolitazama kuhusu Krismasi ni ya kwamba Yesu alipofika pia wakati wa kufa, pia alikufa kifo ambacho hakikuwa kifo cha kawaida, na hii ndio inatusababisha tuweze kumsherehekea, kwa sababu kifo chake pia hakikuwa ni kifo cha kawaida. Maana tunajua alipofika kuangikwa msalabani, tunaelewa jinsi ambavyo alidungwa bavu zake na mkuki, na jinsi ambavyo damu ilivyotiririka na ikatoka katika mwili wake, na kwa hivyo kifo chake hakikuwa kifo cha kawaida. Na jambo lingine ambalo tunasherehekea Yesu ni kwa nini tunamsherehekea Yesu? Ni kwa sababu pia kufufuka kwake hakukuwa kwa kawaida. Kama nilivyosema ni ya kwamba Yesu alipokufa damu yote ilitoka katika mwili, na wakati wa kufufuka pia alifufuka, na tunaelewa ya kwamba ni vigumu ya kwamba mtu ambaye hana damu aweze kuishi ama aweze kufufuka, lakini Yesu aliweza kufufuka na alipofufuka Bible inazungumza na inasema ya kwamba kufufuka kwake hakukuwa kwa kawaida. Jambo la tano ambalo tunaweza kulitazama la Yesu Kristo ni ya kwamba alipopaa juu mbinguni, hata kupaa kwake juu mbinguni pia hakukuwa njia ya kawaida. His ascension was not common, kwa sababu ni yeye tu Yesu Kristo alivuja the law of gravity. Maana Bible inasema ya kwamba Yesu alipaa akiwa na huo mwili ambao ulikuwa umefufuka na akapaa juu mbinguni.
Hakuna wale wengine ambao walipaa juu na walipaa walienda mbinguni na mwili. Mmoja wao anaitwa Enoch na huyo mwingine anaitwa Elijah. Lakini Bible inadhihirisha na inasema ya kwamba kuhusu mambo ya eschatology ama mambo ya wakati wa siku za mwisho ya kwamba Elijah na Enoch wataweza kurudi na dipoza wafe na dipoza idhibitike ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye alivunja the law of gravity. Yeye alipaa juu mbinguni na alipopaa juu mbinguni anakaa mbinguni hata sasa. Kwa hivyo maisha yake hata ya kupaa juu mbinguni ilikuwa ni maisha ya kipekee sana. Ninaweza pia kuongeza jambo la saba ya kwamba hata kurudi kwake, jinsi ambavyo Yesu atakuwa anarejea, maana tunajua kwamba alipaa juu mbinguni na atarejea mara tena. Hata wakati atakapokuwa akija, bado itakuwa ni jambo ambalo silo la kawaida. Kwa hivyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu ama Krismasi, tunazungumza kuhusu huyu ambaye amefanyika Bwana wa siku, na kuna hayo mambo saba ambayo nimeyataja. Jambo la kwanza nimesema Christ had supernatural birth. Ya pili nimesema kwamba he lived a supernatural life, na ya tatu nimesema kwamba he died a supernatural death, na jambo la nne nimesema kwamba his resurrection was supernatural, na ya tano nimesema kwamba his ascension to heaven was also supernatural, na ya saba nikasema atakapokuwa akirejea, when he shall be coming, the second coming of Jesus is also supernatural. Tunapotazama kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunatazama kuhusu jinsi ambavyo Yesu alivyozaliwa. Ilikuwa imetabiriwa na Bible inazungumza katika kitabu cha Isaiah chapter 9, Isaiah chapter 9 and verse 6. Bible inasema, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulders, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace." Tunapozungumza kuhusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama jinsi ambavyo Isaya alikuwa ametabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, alimuona Yesu atakapozaliwa hatakuwa ni mtu wa kawaida, na majukumu ambayo Yesu alizaliwa dipoza ayalete ama ayafanye inadhihirika vizuri jinsi ambavyo Isaya alivyosema. Kwa hivyo tunaposherehekea Krismasi, tunasherehekea huyu mtoto ambaye alizaliwa akiwa mtoto, lakini kwa kuzaliwa kwake alikuwa na destiny kubwa, na destiny kubwa ni ya kwamba kuna mambo ambayo Bible inazungumza, inasema kwetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na huyu mtoto mwanaume ni ya kwamba ufalme utakuwa mabegani mwake. Na kuna mambo ambayo majukumu ambayo tunasherehekea tunaposherehekea Krismasi katika kitabu hicho cha Isaiah chapter 9 and verse 6, tunasherehekea mambo manne ambayo ni muhimu na hasa katika msimu kama huu ambao ni msimu wa Krismasi. Jambo la kwanza ni ya kwamba tunasherehekea the Wonderful Counselor. Wonderful Counselor ni kumaanisha ya kwamba yeye ana uwezo wa kutushauri, maana ilikuwa imetabiriwa na Isaya akasema ya kwamba Yesu atakapozaliwa atakuwa ni mshauri wa ajabu. Wakati kama wa sasa, wakati ambapo tunafika mwisho, especially katika mambo ambayo tunajikuta tuko ndani yake na dunia nzima imejikuta iko katika ndani yake, bado tuna mshauri ambaye ni mshauri wa ajabu. Yeye anajua mambo yote na dipoza anaitwa mshauri wa ajabu. Wakati huu wa Krismasi, wacha tutegemee mashauri ya Yesu, kwa sababu alipozaliwa aliitwa mshauri wa ajabu. Alipata title nyingine ya kwamba he is a mighty God. Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa hakuwa tu mtoto wa kawaida, lakini Bible imesema ya kwamba Isaya alipokuwa anatabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu alisema ya kwamba he shall become a mighty God. Na huyu Yesu ambaye tunamsherehekea katika msimu wa Krismasi, ni vizuri kuelewa na ni vizuri kukumbuka ya kwamba he is a mighty God. Mighty God ni kumaanisha ya kwamba yeye sio kama mwanadamu, ni kumaanisha ya kwamba hawezi akazuiliwa, ni kumaanisha ya kwamba anaweza akafanya jambo lolote. Mimi sijui ni jambo gani ambalo limekusumbua katika maisha yako, sijui ni jambo gani ambalo sasa unaona ni kana kwamba limekwama katika maisha yako. Tunaposherehekea Krismasi, tunasherehekea Mungu mkuu, na Mungu mkuu, Mungu ambaye anaweza mambo yote.
Kwa hivyo sijui ni mambo gani ambayo unapitia siku ya leo, lakini unaweza kumwaminia huyu Bwana kwa sababu alipozaliwa alipatiwa title ya Mighty God ama Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo. Title ya tatu ambayo Yesu alipata katika kitabu hicho cha Isaya, aliitwa the Everlasting Father. Yeye ni baba, jambo la kwanza ni baba, na ni baba ambaye anaishi milele. Tunajua majukumu ya baba, baba wa duniani ni ya kwamba the father provides. Tunajua kwamba baba anapatia watoto wake chakula. Baba aliye mzuri ama baba aliye mwema anahakikisha ya kwamba watoto wake wamekula vizuri, anahakikisha ya kwamba watoto wake wamevalia vizuri. So ni kumaanisha kwamba baba ana provide kwa watoto wake. Na kwa hivyo hata katika msimu kama huu ni vizuri kuendelea kumwamini ya kwamba aliitwa baba, na akiwa baba yeye ana majukumu kama ya baba wa duniani. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba jukumu moja la baba ni kuprovide to the children, ni kutupatia sisi watoto ambacho tunahitaji. Jukumu lingine la baba ni protection. Baba analinda watoto wake, anahakikisha kwamba watoto wake wamelindwa, wamehifadhiwa. Na kwa hivyo hata katika msimu kama huu, wakati ambapo mambo yanaonekana ni magumu, ni vizuri tuelewe ya kwamba tunao ulinzi wa baba yetu. Na baba ako na majukumu mengi ambayo tunaweza tukayazungumzia. Lakini Bible imesema ya kwamba huyu baba sio baba tu. Mababa wa duniani kuna mahali ambapo wanafika na wanaaga, wanaondoka katika dunia hii. Lakini huyu baba ambaye tunamheshimu, huyu baba ambaye tunazungumza juu yake ni baba ambaye anaitwa baba wa milele, kumaanisha ya kwamba yeye hatakufa, kumaanisha ya kwamba yeye ataishi miaka yote. Tunaweza kumtegemea huyu baba kwa sababu tunapomtegemea, Bible inasema ya kwamba alipozaliwa aliitwa Everlasting Father. Jambo lingine ambalo tunalipata pale la nne kuhusu title ya Yesu ni ya kwamba he is the Prince of Peace. Yeye ni mfalme wa amani. Kuna wafalme wengi katika dunia na kumeshawahi tokea wafalme aina mbalimbali, lakini tuna mfalme mmoja peke yake ambaye anajulikana kama mfalme wa amani. Na wakati kama wa sasa naweza kuwa ninazungumza na mtu ambaye hana amani, naweza kuwa ninazungumza na mtu ambaye amepoteza matumaini, naweza kuwa ninazungumza na mtu ambaye amefinyika ama mtu ambaye ameinamishwa na kugandamizwa na maisha. Tunaposherehekea Krismasi, tunasherehekea huyu mfalme, na tunapozungumza kuhusu mfalme, tunazungumza kuhusu mtu ambaye ana uwezo. Mfalme ana uwezo mwingi, na kwa hivyo huyu mfalme ambaye tunamsherehekea Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Kwa hivyo kwa kusherehekea Krismasi tunasherehekea huyu mfalme ambaye ni wa amani. Kuna mambo kama 9 ambayo tunaweza kuzungumza, ama nipeane sababu 9 ni kwa nini tunasherehekea Krismasi. 9 reasons why we celebrate Christmas. Na niseme hivi, tunaposherehekea Krismasi, sisi hatusherehekei tu siku, but we are celebrating the Lord of the day. Kuna huyu Bwana ambaye ni Bwana wa siku, ni mkubwa kuliko siku. Yesu Kristo ni mkubwa kuliko siku ambayo watu wanasherehekea. Kwa hivyo focus yangu katika neno hili na focus yangu katika haya mafundisho ambayo ninazungumza na ninaleta kwetu, focus yangu ni huyu Bwana, sio siku. Mimi siangalii sana siku, maana tukiangalia katika mambo ya siku kuna mambo ambayo tunaweza kuona na yatahitilafiana na mambo mengi. Lakini tunapomtazama huyu Bwana wa siku, ni kwa nini Yesu alizaliwa, sasa inatupatia matumaini ya kuendelea kusherehekea Krismasi. One of the reasons why Jesus was born is that he was born to save us from sin. Yesu Kristo alizaliwa na dipoza atukomboe. Alizaliwa dipoza aweze kutuokoa na atutoe katika dhambi. Maana Bible inasema katika kitabu cha Matthew chapter 1 and verse 21. Huu ni wakati ambapo Yusufu alikuwa anataka kumwacha Mariamu. Maana Biblia inasema kwamba Yusufu aligundua ya kwamba Mariamu ako na mimba na akajua ya kwamba yeye hajahusika. Na Yusufu akiwa gentleman alitaka kuweza kuachana na mipango ya harusi, alitaka kukatisha harusi, lakini katika hali ya kisiri sana.
Na wakati huo ndio malaika Gabrieli alipomtembelea Yesu. Alipomtembelea Yesu, malaika Gabrieli alimwambia kwamba usiogope kumwoa huyo mke wako ambaye ni Mariamu, na kwa sababu na hii ndio mojawapo ya sababu ambayo Yesu alizaliwa. Mstari wa 21, Matthew chapter 1 and verse 21, the Bible says, "And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from sin." Haya ni maneno yaliyotamkwa na malaika wakati ambapo Yusufu alitaka kumwacha Mariamu katika njia ya kisiri, na Mungu akatuma malaika Gabrieli, na Gabrieli akaenda mpaka kwa Mariamu, I mean kwa Yusufu, akamwambia usiogope kumchukua Mariamu na kumfanya mke wako. Na hapo ndipo alipomfichuria siri, akamwambia hiyo mimba alionayo ni mimba ya Roho Mtakatifu, na hiyo mimba itafika wakati ambapo atamzaa mwana. Mstari wa 21 imesema kwamba atamzaa mwana na huyo mwana atakuwa mwanamume, na huyu mwana malaika akapeana jina lake, akasema ya kwamba huyu mwana atakayezaliwa na Bikira Mariamu ataitwa Yesu. Na kwa sababu kubwa ya kuitwa Yesu ni kumaanisha Mwokozi, ni kumaanisha, na hata Bible imesema ataitwa Yesu kwa sababu yeye atawaokoa watu kutoka kwa dhambi zao. Tunaposherehekea Krismasi hii, tunasherehekea wokovu ulioletwa na Yesu. Na ningependa nikuulize swali, kwa sababu wakati wa Krismasi watu wanakula, watu wanafurahia, watu wanatembea, watu wanafanya mambo aina mbalimbali. Lakini swali ambalo ningetaka kukuuliza, je, umepeana maisha yako, umetoa moyo wako kwa Yesu Kristo dipoza awe Mwokozi, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Sababu moja ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kwa sababu alitumwa ama alikuja, alizaliwa aje atuokoe kutoka kwa dhambi zetu. Na ningetaka nikuulize, je, uko na uhakika ya kwamba siku ya leo umeokoka? Uko na uhakika ya kwamba kama Yesu angerejea siku ya leo ya kwamba utaenda bila kuachwa? Ni vizuri kujua ya kwamba sababu moja ya kusherehekea Krismasi ni kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa, na yeye alizaliwa dipoza aje atutoe katika dhambi zetu ama atuokoe kutoka kwa dhambi zetu. Maneno hayo yalizungumzwa na malaika alipokuwa anamnenea Yusufu. Jambo la pili ni kwa nini Yesu alizaliwa ni ya kwamba Jesus was born to redeem us under the law so that we could be adopted as children of God. Yesu Kristo alipokuwa anazaliwa, alizaliwa na dipoza aweze kututoa katika makali ya sheria. Unajua sheria ni kitu ambacho ni kizito sana, maana sheria ndani ya sheria hakukuwagi na neema. Hata wanasema nafikiri ukienda kwa mahakimu na wakati ambapo kesi zinapofanywa utasikia wakisema law has no grace, sheria haina neema ndani yake. Na wakati huo kabla Yesu hajazaliwa walikuwa naishi chini ya sheria. Na unajua ilibidi uvunje sheria moja uwe umevunja zingine zote. Lakini kusudi moja la Yesu kuweza kuzaliwa, aliweza kuzaliwa na dipoza atutoe katika hiyo sheria, na sheria ambayo ilikuwa imetukalia, sheria ambayo ingekuwa ni mbaya, hatungeweza kuendelea vizuri. Lakini Yesu akaweza kuzaliwa na aweze kutuondoa katika hiyo sheria, na dipoza aweze kutuingiza katika ufalme wa Mungu tukiwa kama watoto. Maana Bible inasema in the book of Galatians chapter 4 and verse 4, "But when the fullness of time had come, God sent forth his son, born of a woman under the law, to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons." Yesu Kristo alipitia kwa Mariamu ambaye alikuwa amezaliwa chini ya sheria na amelelewa chini ya sheria, lakini dipoza Yesu alizaliwa, ama kusudi kubwa la Yesu kuzaliwa ni kwa sababu sisi tulikuwa adopted kama watoto. Wakati ambapo tunazungumza kuhusu adopted, ni mtoto ambaye hajazaliwa katika boma hiyo, lakini anachukuliwa na wazazi hawa na wanaanza kumlea kama mtoto wao, wanampeleka shule, wanampatia malazi na chakula na mambo kama hayo. Sasa kusudi moja la Yesu kuzaliwa ilikuwa ni dipoza atuondoe katika hiyo mikono ya sheria ambayo hatungeweza kuiweka, na akatuingiza upande wa neema Na akatuleta tukazaliwa tukawa watoto wa ufalme wa mbinguni, kwa sababu yeye alizaliwa atutoe katika sheria. Na kwa hivyo hili ni jambo moja ambalo pia ni muhimu, ya kwamba sasa tunaweza kufurahia ya kwamba sisi ni sehemu ya familia ya Mungu. Na hata mwimbaji mmoja aliimba na akasema ya kwamba Baba ni mfalme na mimi ni mtoto wake na niko na my elder brother ambaye anaitwa Yesu ambaye nimemwiga. Kwa hivyo Yesu alizaliwa na dipoza atutoe katika sheria na aweze kutuingiza katika familia ya Mungu tukiwa kama watoto ambao wamekuwa already adopted. Sasa tunaweza kufurahia wokovu huu wa Yesu, maana sisi ni watoto wa nyumbani kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na ningependa nikuulize swali hili pia, kwa sababu tunasherehekea Krismasi, kwa sababu ni wakati wa kusherehekea Krismasi na tunasema mambo mengi na tunafanya mambo mengi. Je, wewe umeingia katika nyumba hiyo ya ufalme? Unaweza kuhesabiwa kama mtoto wa ufalme? Unaweza kuhesabiwa kama mwana katika ufalme wa Mungu? Kwa sababu Yesu alipokuwa akizaliwa, alizaliwa na dipoza atuingize tuwe sehemu ya familia ya Mungu. Jambo la tatu ni kwa nini Yesu alizaliwa? Yesu alizaliwa that number 3, to fulfill the law which we could not fulfill. Yesu yeye mwenyewe alizaliwa dipoza ile sheria ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwetu, ile sheria ambayo, maana kama nilivyosema, ulihitaji kuvunja sheria moja, kama jinsi ambavyo Bible inazungumza in the book of James. In the book of James chapter 2 and verse 10, Bible inasema, "For whoever shall keep the whole law and yet stumble in one point, he is guilty of all." Kwa mfano, kama kuna sheria 10 ama kuna sheria 20, ilibidi tu uvunje sheria moja, na ukivunja sheria moja ni kumaanisha ya kwamba hata hizo zingine zote umezivunja. Lakini Yesu alizaliwa na dipoza atimilize hiyo sheria. Na wakati ambapo sisi tuko ndani yake, hatujalaaniwa tena ama hatujahukumiwa tena, kwa sababu tukiwa ndani ya Yesu, yeye aliweza kutimiliza sheria yote. Kwa hivyo Yesu alizaliwa na dipoza alete utimilifu wa sheria. Jambo la nne ni kwa nini Yesu alizaliwa is that Jesus was born to be a mediator of the better covenant. Alizaliwa na dipoza awe ni yeye anakaa katikati. Tunapozungumza kuhusu mediator, tunazungumza kuhusu watu wawili ambao wamekosana na kuna mmoja ambaye anakaa katikati, anajaribu kuvuta huyu na kuvuta huyu na kujaribu kuwaleta pamoja na dipoza waweze kuenenda katika njia moja. Kwa hivyo Yesu alizaliwa na akakaa katikati kwa sababu tulikuwa tunahukumiwa kwa sababu ya dhambi, tulikuwa tunahukumiwa kwa sababu ya sheria, lakini Yesu akaja akakaa katikati yetu na Mungu na katikati yetu na hiyo sheria na hiyo dhambi ambayo ilikuwa inatukalia na ambayo ilikuwa imetufinya. Akakaa pale na dipoza aweze kutoa agano ambalo ni bora. Bible inazungumza na inasema in the book of Hebrews chapter 8 and verse 6, But now he has obtained a more excellent ministry, inasmuch as he is also mediator of better covenant, which was established on better promises. Ukiangalia wakati wa zamani ni ya kwamba kulikuwa na kuhani ambaye alikuwa anasimama mbele za watu na kuwatolea dhabihu na kuwatolea sadaka, lakini walitumia damu ya mbuzi, walitumia damu ya kondoo, lakini Yesu Kristo aliingia pale kama mediator, aliingia pale katikati na dipoza aweze kuweka ile covenant ama ile agano ambalo sasa limewekwa katika ahadi iliyo bora kupitia kwa damu yake takatifu. Jambo la tano ni ya kwamba Jesus was born to bring us grace and truth. Yesu alizaliwa na dipoza atuingize katika neema na pia atuingize katika ukweli. Kama nilivyosema ni ya kwamba kabla Yesu hajazaliwa kulikuwa na hizo sheria, sheria za Musa, na sheria za Musa zilikuwa ni sheria hatari, maana walikuwa wanazungumza kuhusu tit for tat, mtu akiua na yeye anauawa, mtu akitoa jicho moja na yeye pia anatolewa hilo jicho lingine. Lakini Yesu alikuja na akatuingiza katika neema.
Kwa hivyo tunaposherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasherehekea hiyo neema ambayo Yesu alituingiza ndani yake. Maana Bible inasema in the book of John chapter 1 and verse 17, "For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ." Ya kwamba sheria ilipitia kwa Musa, na wakati huo ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni mbaya. Wakati wa Musa mambo hayakuwa rahisi, lakini neno la Mungu linazungumza kuhusu neema na linazungumza pia kuhusu ukweli. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilituingiza katika ukweli na ikatuingiza katika neema. Je, unafurahia hiyo neema ambayo tumeingizwa ndani yake kupitia kwa Yesu Kristo? Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunasherehekea hiyo neema ambayo Yesu aliweza kutuletea. Jambo la sita, nilisema kuna mambo tisa ambayo ningezungumza juu yake, lakini utaniruhusu siku ya leo nizungumze kuhusu mambo sita. Jambo la sita ni ya kwamba Jesus was born to pay the price of sin. Yesu Kristo aliweza kuzaliwa na dipoza aweze kulipa, alipe gharama ya dhambi. Dhambi ilikuwa na gharama kubwa, dhambi ilikuwa na deni kubwa, na sisi hatungeweza kujitoa katika hiyo gharama na katika hiyo deni ambayo tulikuwa ndani yake. Lakini kuzaliwa kwa Yesu, na tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunasherehekea ile deni ambayo iliweza kulipwa. Maana ukisoma katika kitabu cha John, the book of John chapter 1 and verse 29, Bible inasema, "The next day John saw Jesus coming towards him and said, 'Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world.'" Wakati ambapo Yohana Mbatizaji alimuona Yesu akija aweze kubatizwa, alimuona kama mwanakondoo, na mwanakondoo ambaye anachinjwa, na unajua kwamba hakuna mwanakondoo ambaye anaweza kuchinjwa bila kukufa. Kwa hivyo Yesu Kristo alilipa gharama ya dhambi zetu, na dipoza Yohana alipomuona Yesu akija kubatizwa akasema, ninamtazama mwana kondoo ambaye ataondoa dhambi ya ulimwengu. Je, tunaposherehekea Krismasi hii, una dhambi zako zimesamehewa? Wakati ambapo tunasherehekea Krismasi, wakati unakula, wakati unakunywa, wakati unakutana na marafiki, wakati ambapo uko katika harakati hizi za Krismasi, je, dhambi zako zimesamehewa? Kwa sababu itakuwa ni hatari kubwa ikiwa unasherehekea, ikiwa unafanya birthday ya Yesu Kristo na dhambi zako bado haujasamehewa. Ni wakati wako ulio mzuri wa kupatia Yesu maisha yako, wa kupatia Yesu moyo wako, aweze kukuokoa, aweze kukufanya huru, aweze kukufanya kiumbe kipya. Ni vizuri kukumbuka that Jesus is the reason for this season. Wakati ambapo tunaposherehekea, ni vizuri kujua ya kwamba kiini ambacho ni kikubwa, sababu kubwa ya hizi sherehe, sababu kubwa ya mambo ambayo tunayafanya ni kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa aje atuokoe. Bwana kubariki na Bwana kutende mema hata unapoendelea kusherehekea na kufurahia Krismasi. Shalom.
Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kwa mwana mwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina Yusufu. Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya kwa mwana mwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina Yusufu. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu wote. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu wote. Gabrieli kaingia nyumbani kwa Mariamu naye akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Gabrieli kaingia nyumbani kwa Mariamu, naye akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu wote. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu wote. Malaika kamwambia Mariamu, usiogope, umepata neema. Utachukua mimba kwa uweza wa Roho, utamzaa mwana jina lake Yesu. Malaika kamwambia Mariamu, usiogope, umepata neema. Utachukua mimba kwa uweza wa Roho, utamzaa mwana jina lake Yesu. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu wote. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu wote. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme.